Karibu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha MSAENDA. Kipindi cha MSAENDA leo tuko ndani ya Chuo Kikuu Ardhi. Na kusiungane nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ili uweze kujua kwenye kipindi cha MSAENDA siku ya leo katika chuo hiki tumekuletea mambo gani. Mimi naitwa Sylvia Mtenga.
Naitwa Raymond Kasonga, ni mwalimu Chuo Kikuu Ardhi na ni msanifu majengo.
Kwa nini usanifu majengo na sio fani nyingine yoyote?
Mimi kama mimi nilipendezwa sana na hii fani toka nimemaliza form 6. Of course hapo nyuma nilikuwa sijui vizuri, lakini wakati nimemaliza form 6 najitayarisha kuingia chuo, nilikuwa natafuta kitu ambacho nitaweza kukifanya na nitaweza kukiona nikiwa nimekifanya. Na zamani nilikuwa navutiwa sana na medicine kwa sababu ni unaenda kusoma kitu, unamtibu mtu, unamuona amepona. Sasa nilivyomaliza masomo yangu ya form 6 ambayo ni PCM, ambayo yana qualify kuingia chuo kwa kusoma kozi ya usanifu majengo, niliona kozi ya usanifu majengo inanifaa kwa sababu ina involve creativity, na ukisha create kitu kinajengwa, unakiona. Kwa hiyo hicho ni kikubwa ambacho nilichokuwa napenda nione kitu ambacho nimekidesign, kitu ambacho nimekifanya, sasa nakiona kipo na watu wanakitumia. Kama watu wanafurahi, inakuwa vema zaidi kama watu wakiwa wanakiona na wanakitumia na wanakifurahia hicho kitu. Kwa hiyo nilipendezwa na hiyo fani kwa sababu ni kitu ambacho ningekuwa nakiona kila siku baada ya kukidesign.
Tuelezee taaluma kwa kifupi inahusiana na kitu gani hasa?
Taaluma ya usanifu majengo au kwa Kiingereza architecture inahusiana na kubuni na kusanifu majengo, ambapo inafundisha wanafunzi au mtu yoyote ambaye anataka kujifunza au kujua kuhusu hii fani ni lazima aingie chuo au amequalify kuingia chuo na atasoma kwa muda wa miaka 5, na baada ya kumaliza masomo yake muda wa miaka 5 ili aweze kuwa registered architect au msanifu majengo aliyesajiliwa, kwa sababu tuna bodi yetu ambayo ina regulate, inasajili na kuregulate profession yetu ya architecture. Anatakiwa awe amefanya internship au amejifunza masomo kwa vitendo kwa miaka 2, minimum miaka 2, inaweza kuwa zaidi. Baada ya hapo anafanya mitihani ya bodi yetu, akifaulu then anaweza kuomba kusajiliwa na kuwa kwenye list ya msanifu majengo.
Tukiongelea jengo kama jengo au nyumba, ubora wake unaangaliwa kwa kuangalia vitu gani?
Jengo kama jengo au kama nyumba, ubora unaangaliwa kwenye building performance. Sijui kwenye Kiswahili utasemaje, lakini nilisema kwamba ni art and science. Maana yake tunaweza tukaliangalia jengo kwa nje tukaliona zuri, hapo utakuwa umeweza kuwa, yani, I mean, kama ni msanifu majengo atakuwa ameweza kuachieve swala la kuwa na uzuri wa jengo, lakini pia ubora kwa maana ya kwamba limejengwa katika ubora ambao unaotakiwa. Maana jengo kama jengo unavyo design mpaka linaingia kujengwa, kuna wataalamu wengi sana wanahusika pale. Kama nilivyosema mwanzo, kuna engineers ambao wanashughulika na mambo ya services, kuna engineer wanaoshughulika na mambo ya structure jengo, nguzo pamoja na beams. Kwa hiyo wale wataalamu wakifanya kazi yao na wakiwa wanalisimamia jengo linajengwa mpaka linafika mwisho, na kama ni halmashauri au ni manispaa inakuja kukagua kweli jengo linajengwa kutokana na mchoro ulivyokuwa na mpaka likafika mwisho, maana yake jengo litakuwa limepata ubora ambao unaotakiwa. Lakini sasa siku ya siku ni kwamba jengo limeshaisha, tunaangalia nini? Tunaangalia building performance, kwamba lina perform vipi.
Okay.
Unatumia umeme sana jengo, mfano Kwenye mojawapo ya basic principles za design za kubuni jengo ni orientation ya jengo. Kwa hiyo jengo linapimwa zaidi kwenye performance yake, maana kama limeshajengwa limefuata viwango, limekidhi vile viwango vya ubora, lakini pia tunaangalia kwamba mfano sisi nchi yetu ina hali ya hewa, kuna high temperature, alafu ni kuna high humidity baadhi ya sehemu, lakini pia baadhi ya sehemu kuna mvua nyingi.
Yeah.
Sasa inabidi msanifu majengo ajue kwamba ana design jengo sehemu gani, hali ya hewa ikoje, ataliweka jengo liangalie upande gani. Sasa ukiliweka jengo likawa upande mrefu unafesi jua, maana yake jengo litakuwa linapigwa na jua sana, maana yake utatumia energy nyingi kucool jengo. Ukinunua tu ramani ukaenda ukaiweka, unaweza ukapata sawa jengo likawa zuri, lakini siku ya siku likawa lina gharama sana kwenye maintenance. Maana yake utatumia nguvu kubwa sana kwenye kulifanya jengo liweze kuwa na ile tunasema nini, hali ya hewa ambayo ni comfort, umeona, au labda utalifanya jengo liweze kuperform vizuri in terms of energy, in terms of maji utakayotumia. Kwa hiyo ni vyema sana kutumia wataalamu, lakini pia na wataalamu sisi ni vyema sana kulipima jengo katika line ya namna hiyo, sio tu yani tunaishia kwenye kusema jengo ni zuri, jengo ni bora, alafu linakuwa lina gharama kubwa sana kwenye maintenance.
Amependeza. Ustawi labda wa mtu binafsi au jamii inayomzunguka lakini pia taifa kwa ujumla, unategemea vipi yeye kukaa katika jengo ambalo limebuniwa vizuri na kusanifiwa vizuri?
Jengo likibuniwa vizuri au likisanifiwa vizuri, maana yake litakuwa limeangalia vitu vingi sana ambavyo vitafanya jengo liperform vizuri. Mfano, ukiweza kuweka jengo watu wakapata mwanga mzuri ndani, maana yake utapunguza gharama za kuwasha taa. Ukiweza kusanifu jengo watu wakapata natural ventilation vizuri, ile upepo, sijui kwa Kiswahili tunasemaje, wakapata natural cross ventilation vizuri, maana yake utapunguza gharama za kuwasha feni au AC.
Yeah.
Kwa hiyo definitely siku ya siku ni kwamba unampunguzia gharama mteja wako kama nilivyosema mwanzo ya running cost. Kwa hiyo maanake kama ni kununua umeme wa gharama kubwa, atanunua umeme wa gharama ndogo, hiyo hela atafanya saving, atafanya vitu vingine. Kwa hiyo design sasa, ndio maana nikasema pale mwanzo kwamba ukisema unanunua ramani unaenda kujenga, hivi vitu huwezi kuviachieve. Lakini akija mtaalamu akafanya design, akakupa design, atakuwa anaangalia vitu vingi sana hivyo. Sasa siku ya siku unavompa mtaalamu kazi ya kusanifu jengo, lazima ajue hivi vitu. Na akijua hivi vitu, maana yake ataweza kuja na design ambayo itaweza kufanya ile au kuleta comfort ndani ya jengo, kwa maana ya kwamba atajua atumie material gani, ajenge vipi ili apate upepo wa kutosha, ili tupate mwanga wa kutosha. Kwa hiyo nyumba utakayoenda kuijenga Njombe na utakayoijenga Dar es Salaam haiwezi kawa the same.
Kusanifu na kubuni majengo, sayansi na teknolojia imeleta fursa zipi?
Kwanza sayansi na teknolojia nafikiri wengi tunafahamu kwamba kuna internet sasa hivi, ambayo internet imeturahisishia kupata information, tunaweza kuaccess information kirahisi. Ukiangalia mfano kwenye ufundishaji, sayansi na teknolojia inatusaidia, kunaweza kuwa na online lectures, mtu anaweza kuwa yuko mbali lakini aka attend online lectures.
Yes.
Lakini pia sayansi na teknolojia imetusaidia pia, kumekuwa na software siku hizi za kuweza kuchora. Naomba tu ikumbuke kwamba kwenye architecture kama nilivyosema mwanzo kwamba ni art and science.
Yes.
Maana yake ukimzungumzia msanifu majengo unamzungumzia ni mtu anayesanifu, anaye design, anaye create kitu. Kwa hiyo sio tu kuchora, lakini pia software zilizokuja hivi recently zimetusaidia kwamba baada ya kufanya design unaweza ukaproduce michoro, kwa hiyo kwa uharaka na ikawa more, naweza kusema ikawa more precise kwa sababu ni software. Kwa hiyo kwenye upande huo wa ufundishaji imeturahisishia pia hiyo, lakini pia kwenye practice, yani ukiingia kwenye kama sisi tunao practice inatusaidia pia. Kuna kitu sasa hivi kinaitwa BIM, Building information modeling, ambayo not necessarily watu wote, kwa sababu unavyozungumzia usanifu wa majengo ni timu ya watu wengi, lakini ukisema architect ni mmojawapo. Traditionally tumezoea architect kwa sababu ndo anaye create jengo, mara nyingi anakuwa ndio anayeongoza kwenye kumanage project za majengo, lakini ni timu ambayo ina involve engineers, different engineers, structure engineers, service engineers na other specialists. Kwa hiyo ni inategemea na ukubwa wa jengo au ukubwa wa project. Kwa hiyo kunaweza kuwa na wataalamu wengi. Sasa wataalamu hawa sio lazima sana wote wakawa kwenye the same office. Mfano, sayansi na teknolojia imeturahisishia, mtu anaweza akawa yuko Marekani, mwingine akawa yuko London, mwingine akawa yuko Tokyo, wanapishana masaa 8, lakini wakaweza kucollaborate na kufanya kazi kwa pamoja. Huyu anaamka anafanya kazi, by the time anaenda kulala, mwingine anaamka anafanya kazi. Kwa hiyo imetusaidia hiyo kwamba kuna kuwa na hiyo collaboration kirahisi.
Majengo mengi sana ukiangalia yanavutia. Sasa kule kupendezesha vile kuna nafasi gani kwenye taaluma yenu?
Sasa hivi kwa sababu sayansi na teknolojia imekuwa, maana yake tunapata building materials ambazo ziko ni nzuri zaidi tunaweza kusema, au mfano kama ukizungumzia labda kuhusu labda mfano kama finishing taa. Kwa hiyo tuna au hata rangi, quality ya rangi zimekuwa, kwa sababu kunakuwa na hiyo competition sana. Kwa hiyo tumekuwa tukipata sasa hivi tumekuwa tuki experience building materials mpya na nzuri zaidi ambazo tukizitumia vizuri sisi tunaosanifu majengo tutaweza kuja na jengo lenye muonekano mzuri. Lakini pia sio hivyo tu kwenye muonekano pia wa jengo, lakini hata pia ndani jengo liweje pia. Sasa hivi sayansi imetusaidia pia, manake unaweza ukawa na smart building, unafika kwenye nyumba yako una set labda unaingia ndani I mean, labda unasema taa ziwake zinawaka. Kuna majiko ambayo sasa hivi unaweza ukatumia, yani ana sense, manake unaweka sufuria yako pale ana sense inaanza kuwaka. Kwa hiyo inategemea sasa na uwezo wa mtu, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vipo sasa hivi ambavyo vimefanya fani yetu ya usanifu majengo pia kama tukiitumia vizuri na kama tukiwa na hiyo access ya hizo materials na tukiweza kumpata mteja ambaye anahitaji vitu vya namna hiyo, then tunaweza tukaonyesha uzoefu wetu kwa kupitia hivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi nikicompare na zamani, tunatakiwa sana sisi wasanifu majengo, sijui nitumie neno gani, tujiongeze sana ili kuhakikisha kwamba tuna beautify mji, tunapendezesha mji.
Tunapendezesha mji.
Apart from tu kusema kwamba tunakuwa na building performance nzuri, lakini pia tuhakikishe miji yetu inakuwa na muonekano mzuri pia, kwa sababu sisi ndo wachangiaji wakubwa kwenye kuweza kufanya mji ukawa unapendeza.
Mwanafunzi ambaye anataka na yeye asomee hiyo fani.
Labda niseme architecture au usanifu majengo ni somo ambalo ni art and science. Art kwa maana ya kwamba ina involve creativity, lakini science ni kwamba kusimamisha jengo likasimama au structure ikasimama, kuna science nyingi sana pale inayofanyika. Kwa hiyo kuna masomo pia ya science ambayo wanafundishwa. Sasa wengi wanaona kwamba ni muda mrefu, lakini pia wanaona ni kozi ngumu, lakini kiukweli kama kitu unapenda kufanya, ni wazi tu kwamba utakuwa tayari kukifanya. Kwa hiyo wengi walikuwa wanakimbia, lakini sasa hivi tunapata wanafunzi wengi ambao wanaomba. Lakini pia cha kusisitiza tu kwa wale ambao wanataka kuja kusoma, ni kozi nzuri Na ni kozi ambayo ina tija sana katika nchi yetu sasa hivi kwa sababu kuna ujenzi unaoendelea sana na kuna uhitaji sana wa kuwa na wasanifu majengo, maana nchi yetu ni kubwa. Ukiangalia kwenye kila mikoa, kwenye kila halmashauri au manispaa, tunahitaji kuwa na wataalamu ili waweze kutusaidia kuweza kuja na majengo bora ambayo yatanufaisha Watanzania. Kwa hiyo ningewasisitiza sana hasa wanafunzi ambao bado labda wako form 6 au wanakaribia kumaliza au hata wale ambao wanasoma waweze kuijua hii course, lakini pia waweze kuja kusoma ili tupate wataalamu wengi. Nafikiri mpaka sasa tuna wataalamu wachache sana ukikompea na ukubwa wa nchi yetu na uhitaji jinsi ulivyo.
Uhitaji.
Mpaka hapo mtazamaji wa TBC1 kipindi cha Msaenda, hatuna la ziada siku ya leo. Natumaini umekwenda kujifunza mambo mengi kuhusiana na ubunifu na usanifu wa majengo. Mpaka wakati mwingine kwenye kipindi cha Msaenda. Mimi naitwa Silvia Mtenga na nakusihi uendelee kufuatilia vipindi vinavyoendelea hapa TBC1.